Ni dalili ya mafanikio zaidi ya shirika la posta jijini Mwanza. Hii ni mara nyingine tena wafanyakazi hawa wakikutana na kuzungumza kuhusu mikakati ya kulifanya shirika la posta lisonge mbele zaidi. Mnamo 8 ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023 wamekutana tena na kufanya tathmini ya utendaji wa kazi uliotukuka katika mwaka wa fedha ulioisha 2022-2023 na kuweka mikakati mipya ya kibiashara kwa mwaka huu wa fedha ili kuhakikisha huduma za posta zinamfikia kila mwananchi kwa usawa, ubora na wakati. Ndugu Philip Kowero ni meneja wa shirika la posta mkoani Mwanza.
Kikao hiki ni kimetokana na kikao kazi ambacho kilifanyika wiki mbili zilizopita mkoani Arusha, kikihusisha ni management ya makao makuu ikiongozwa na Posta Master mkuu, mameneja wa mikoa na wakuu wa vitengo mbalimbali. Ilikuwa ni katika kufanya tathmini pia ya mwaka wa fedha uliopita, kuweza pia kusainishana mikataba ya kiutendaji, lakini pia kuweza kuweka mikakati mipya ya kibiashara katika kuhakikisha shirika la posta linajipanga vizuri kuendelea kutoa huduma ambazo zinakidhi mahitaji ya jamii na soko kwa ujumla. Na tunashukuru sana katika mkoa wetu wa Mwanza, kikao cha leo kimeenda vizuri. Tumefanikiwa kuweza kupitia maeneo mbalimbali ya utendaji katika mwaka wa fedha ulioisha na kuangalia maeneo ambayo yalikuwa na changamoto, basi ni jinsi gani tunaweza tukaboresha kwenye maeneo hayo ili kuhakikisha huduma zetu zinakuwa na tija katika jamii.
Pongezi pia zilitolewa kwa shirika la posta mkoani Mwanza. Pongezi hizi zinatokana na shirika kushika nafasi ya 7 katika mikoa inayofanya vizuri katika ukusanyaji wa maokoto ya mwaka. Liku Madaki ni meneja ya Melzi ambaye anawasisitiza wafanyakazi hawa wa shirika hili jijini Mwanza kukaza buti zaidi ili maokoto yazidi.
Sisi Mwanza tuko nafasi ya 7. Tulitakiwa kuzalisha bilioni 2 na milioni 85, tumezalisha bilioni 1,505,000. Sawa? Lakini naamini Mwanza mnaweza mkawa top 3. Na Mwanza ni kati ya mikoa mikubwa mitatu ambayo kwa miaka yote tangu huko nyuma tumeajiriwa tunajua Mwanza ni top 3. Katika ile zamani walikuwa wanasema big 3 ilikuwepo, Mwanza imo. Yaani mikoa inategemewa. Makao makuu akiyumba wanaweza Mwanza jamani hali ikoje? Kwa hiyo mimi natamani turudi kwenye hiyo hali ya kwamba Mwanza iwe kwenye top 3. Yaani makao makuu anaweza katika mikoa mitatu bora awafikirie na Mwanza.
Kurejeshwa kwa mradi wa anwani za makazi ni moja ya swala lililozungumziwa. Meneja Liku anarudi tena na kueleza faida za kurejeshwa kwa mradi huu kwa shirika la posta.
Kupitia mradi huu anwani za makazi, tumeomba shirika lipewe magari na pikipiki. Tunaamini yale magari yakija mikoa yote Tanzania nzima yatapewa magari kwa ajili ya kusapoti kazi za mradi wa anwani za makazi. Kwa kupitia mradi huu tunaamini kuna changamoto za vitendea kazi ambazo tunazo sasa hivi zitakwenda kutatulika. Lakini pia shirika lili host training ya Universal Postal Union ilifanyika Zanzibar mwaka jana, nchi 42 za posta zilikuja kufanyia mkutano pale. Ni credit kubwa sana kwa taasisi. Lakini kwa sasa hivi tuna maongezi yanaendelea kati ya Posta na Asiad Group ya Oman. Huu ni mradi mkubwa sana ambao tukifanikiwa pia ukikamilika tutakuwa busy sana kwa ajili ya delivery, kwa sababu huyu Asiad anaunganisha maduka yote ya Oman. Lakini pia ni zaidi ya online business. Wanatengeneza logistic park na ile pesa inatolewa na serikali. Na imeshaundwa kamati ambayo inashirikiana na watu wa posta, watu wa wizara, watu wa viwanja vya ndege, watu wa TRC. Ni kamati kubwa imeundwa na serikali. Lakini posta ndio atakayefanya kazi ya kudeliver ile mizigo yote. Kwa hiyo tunakwenda kupata kazi kubwa sana kama mkataba utaingiwa.
Aidha, amewasisitiza wafanyakazi hawa wa shirika la posta Mwanza kufanya kazi kwa wakati na kuongeza kasi ya utendaji wao.
Yaani kwenye biashara ya kimataifa kama kamari. Yaani ukimisi tu ile point ambayo unatakiwa kupost. Yaani kuna watu wanapostigi usiku. Sisi kule tunaona wanafanya makao makuu kazi. Kuna watu wanaingia usiku anakuvizia. Wewe umelala, yeye anaposti. Kwa akiposti, wewe hujaposti, unakosa point. Kwa ndio maana mnaona watu wanapiga sana kelele kuhusu kumiti zile standard. Ingiza kwa wakati zile delivery information. Yaani unasema tu nitaingiza kesho, mwenzako akaingiza leo. Unaonekana umedeliver lini? Kesho. Kwa hiyo umechelewa.
Hata kama item ulikuwa umeshaipata siku nyingi. Tunaisisitiza sana kwenye hapo kwa sababu tunapata pesa nyingi sana kwenye hizi biashara za kudeliver zile item zao. Tunapata pesa nyingi sana, na hata yani ile akaunti ya dola ya shirika inategemea sana pesa kutoka tunavyolipana na nchi za nje. Lakini tukikosea kuposti au tukachelewa kuposti, sisi tunapigwa penalty. Kwa badala ya kulipwa sisi ndo tunalipa, na watu tunaingiza taasisi kwenye gharama.
Ili kuendana na kasi ya maendeleo ya TEHAMA na kuwarudisha wafanyakazi katika morali yao, ilifika wasaa wa semina kutoka kwa Dr. Delphine Kamugisha, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti jijini hapa, ambaye alikuwa hapa mahususi kwa ajili ya semina hiyo.
Hata huko Ujerumani ni changamoto. Yaani mnafikiria kwenda kidijitali, lakini humo kuna changamoto zinaibuka. Mfano stress. Kuna daktari mmoja alitamani kuwa daktari, alivyokuwa daktari baada ya muda akajiua kwa sababu aligundua ile kazi ni kama haimfai, haimpi muda wa kufurahia. Yaani uko busy muda wote. Sawa. Went to the university with a colleague, akapewa kazi benki na ndani anafanya kazi siku nzima, anatoka usiku. Akasema mimi ni kijana mdogo, hata kuoa sijaoa, si ndio? Sasa hii ina maana gani? Akaandika barua ya kuresign kazi. Kwa hiyo tunapokwenda huku tujue pia kuna mambo yanahitajika. Hizo trainings mtazihitaji zaidi, lakini intention yake ni kubadili mindset, orientation ili tuweze kufit kwenye mahitaji ya soko.
Ukumbusho pia ulifanywa kwa wale ambao wanasumbuka na wafahamu uwepo wa huduma zinazoendelea na zile mpya za posta.
Tuna duka la mtandao ambalo linatoa huduma mbalimbali za kuwahudumia wananchi. Ni platform nzuri ya kuweza kuwaunganisha wauzaji na wanunuaji. Lakini pia tuna huduma zingine mbalimbali ikiwepo na sanduku la barua ambalo ni virtual box. Simu yako ya mkononi ndio inaweza ikawa sanduku lako la barua. Lakini pia tuna huduma nyingine mbalimbali za usafirishaji na huduma zingine za uwakala, ikiwa tunajua kabisa kwamba shirika letu la Posta lilianzishwa kwa ajili ya kutoa huduma ambazo tunaweza kutoa huduma kwenye maeneo ya kusaidia taasisi na wadau mbalimbali. Kutokana na mtandao mpana tulionao, basi tunatoa huduma pia za kikaunta kwa niaba ya serikali na taasisi na wadau wengine mbalimbali. Lakini pia tunatoa huduma za uwakala kwenye maeneo ya insurance, na juzi tumetoka kuwa mawakala wa insurance. Sasa milango imefunguliwa, shirika la Posta linaweza kutoa uwakala kwenye eneo la insurance kwa makampuni mbalimbali ya bima. Kwa hiyo Posta imepata leseni wiki mbili zilizopita mkoani Arusha na mamlaka ya TIRA. Tumepatiwa leseni kwa ajili ya kuendesha huduma za uwakala wa insurance. Ina maana itakuwa ni Posta Insurance Broker.
Meneja Posta Mwanza Bwana Philip Koero anarudi tena, na safari hii anawahakikishia wateja usalama wa mali zao pale wanapotumia shirika la Posta kusafirisha mizigo na vipeto.
Katika kutoa huduma zetu tunazingatia mambo mengi sana, ikiwepo usalama wa mzigo au kifurushi cha mteja. Tunazingatia pia swala la muda, lakini pia tunazingatia swala la kuhakikisha ule mzigo unafika katika final destination, yani ile point ya mtumiaji wa mwisho. Haya yote yamezingatiwa katika mfumo huu, na mfumo huu umedhibitiwa kuanzia katika maeneo ya security ya mitandao yetu ambayo ipo imefungwa nchi nzima. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi, niwatoe shaka, watumie shirika lao la Posta katika usafirishaji wa nyaraka, vifurushi, vipeto ndani na nje ya nchi, kwa sababu gharama zetu ni nafuu, lakini pia tumejipanga kuwahudumia kwa sababu tunashirikiana na baadhi ya maeneo mbalimbali ya taasisi ambazo zina majukumu ya usafirishaji kama vile wenzetu wa ATCL. Kwa hiyo kwa mizigo yote ambayo wenzetu wa ATCL wana ruti za kwenda huko, basi ukitumia shirika la Posta, kwa kuwa tuna makubaliano nayo ya mashirikiano ya kibiashara, basi mizigo yao wananchi itasafirishwa kwa kutumia ndege za ATCL.
Kwa wale ambao hawajatumia masanduku yao ya posta kwa muda mrefu, nao wanapewa utaratibu wa kurenew masanduku yao.
Tumeboresha mifumo ya masanduku kwa sehemu kuu mbili. Kwanza tuna sanduku la ambalo tunaita virtual box. Hili ni sanduku kwamba simu yako ya mkononi itasajiliwa namba yako ya simu kuwa sanduku la barua. Huna haja ya kuwa na physical box. Hii ni kutokana na uhitaji mkubwa kwenye soko la watu kuweza kumiliki masanduku. Na hii virtual box itakurahisishia pale kipindi utapotuma mzigo wako, basi utapata ile Tuseme ni notification SMS alert, kwamba utajulishwa sasa mzigo wako umetuma huko ofisi ya Posta Mwanza, umeshapokelewa, na utapoondoka Mwanza ukianza safari ya kwenda Dar es Salaam pia utapata notification. Lakini utapofika kwenye destination ya Dar es Salaam, yule uliyemtumia naye atakuwa anajulishwa, atapata SMS. Atajulishwa mzigo wako umefika ofisi ya Posta Dar es Salaam. Kwa hiyo atajulishwa kama atahitaji kupelekewa, basi kuna gharama ambazo atabidi alipie za kufanyiwa delivery kuweza kupelekewa.
Imekuwa siku njema sana kwa wanaposta ndani ya 88 ya tarehe 8 mwezi wa 8 2023. Ni wasaa sasa wa jamii kuiona fursa katika kurahisisha gharama ya maisha kwa kutumia shirika lenye uhakika wa kulinda amani na furaha yako. Posta, twenzetu kidigitali. Hii ni VOT Media. Tupo Nyegezi Kona jijini Mwanza, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, kituo kinaitwa Rose au Studio. Mimi ni Mobin Yusuf. Unionapo kamera zipo, wabadu wa katabahu fakir, tunayuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.